Once again, welcome. Hii hapa ni Rick Media. Karibu sana kwenye exclusive interview ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky, behind the camera yuko Dravage, and today I got the beautiful girl, the most famous. Hivi ni sawa kweli au nisingakosea? Nikachukua na AKA za watu kwamba the most famous female dancer in Tanzania.
AKA za watu kivipi? Ah, kama umenipa hata
Maana Mose Iyobo anajiita kwamba yeye ni the most famous dancer in Africa.
mi nataka hilo jina mniite nyie, sio njiite mimi. Mimi hapana. Kama umenipa basi mi nitalipokea.
Uko fresh lakini mambo yanaendaje?
Niko poa kabisa, Mungu anasaidia.
Okay.
Yeah,
Pole sana na majanga ambayo umekutana nayo.
asante sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutazungumza hilo kuhusiana na majanga yako bwana AngelNyigu. Angel, tumefungua 2023, tulipata shavu la kwenda nje na nini na nini. Sasa hivi tunaenda kwenye tour yetu. Hebu tuzungumzie kidogo kuhusiana na tour yako ambayo naona umepost kupitia ukurasa wako wa Instagram.
Yeah.
What are you going to do there?
Basically naenda kushare experience ya dance. I'll be teaching dance kwenye hizo nchi ambazo zimezitaja. Na pia kuna kama events nyingine ambazo nitakuwa nahudhuria, baadhi ya wasanii nitakuwa nafanya nao kazi wa kule. Mpaka sasa confirmed ni Norway. Nitafanya kazi na msanii Norway. Pia kutakuwa kuna Afro Experience na show.
Unatokea kwenye video, right? Okay, na show zake.
Yeah. Ko kutakuwa kuna Afro Experience Norway pia. Hiyo itakuwa ni kufanya kama tunahitaji kama mazungumzo jinsi gani industry ya dance iko Tanzania na sehemu za watu ambazo watakao kuwepo wataziongelea, na pia kutakuwa kuna performance na pia class. So basically ni kufundisha.
Norway tayari iko confirmed.
Norway, Finland, Germany na Sweden iko confirmed.
Okay.
Yes.
Hizi simu huwa zinaita moja kwa moja kwako au zinapitia kwenye mgongo wa wasanii ambao tayari umeshafanya nao kazi?
Of course zinapita nyingine kwangu direct, nyingine kwa marafiki zangu ambao wapo kwenye hizo nchi. So kuna baadhi ya marafiki zangu ambao wengine wanakuwa wanakuja huku sometimes, kwa wakiwa wanahitaji watu kutoka different countries wananichip in hivyo, yeah.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni kielelezo wazi kabisa kwamba ratiba za Angel ni miezi mingapi utakuwa nje ya Tanzania?
Kama 2 months I think, yeah.
Miezi miwili nje ya Tanzania. Una manage vipi na wasanii ambao unafanya nao kazi Tanzania? Nazungumzia Diamond, namzungumzia Zuchu na wengine.
Ana manage kwa sababu muhimu ni kutoa taarifa mapema kwamba I believe wao wana understand as long as kazi mimi nitakuwa naendelea kufanya kama kawaida.
How? Unaendaje kufanya kati umeondoka miezi miwili, natakiwa ni shoot video, natakiwa kuona show, Diamond na show zake, Zuchu na show zake pia.
Kuna different So
Na huwa unatokea kwenye hizi show za wasanii hao.
kwa show it's not a problem, mtu anaweza akakava nafasi yangu, lakini let's say kutengeneza choreography, msanii mara nyingi huwa ananitumia nyimbo labda, hey, Angel, kuna nyimbo yangu mpya, una style na weka style, namtumia kama sipo. Sometimes nakuaga sipo na vitu kama hivyo vinatokea. So kupromote nyimbo nitakuwa na promote kama kawaida. Kuandaa choreography nitakuwa naandaa kama kawaida, na classes pia Tanzania zitaendelea kama kawaida.
Nani ambaye atakuassist kwenye klasi zako?
I have my people. Yeah, wapo.
Watu wanapenda kumuona Angel pale.
Kila siku nikiwa kwenye darasa langu najaribu kuwaambia watu msizoe kujifunza kwa I mean mwalimu mmoja. Mimi mwenyewe nikienda huko, imagine naenda kujifunza kwa watu wengine pia. Nitaingia mwenyewe kujifunza kwenye classes za watu wengine.
Okay.
So muhimu watu ambao wanapenda dancing, wanathamini kipaji chao, hawato base na mtu mmoja, watajifunza kwa watu tofauti tofauti.
Okay.
So yeah, na sio mara ya kwanza kuondoka. Nikiwa naondoka bado classes zinaendelea na watu wanakuja.
Sawa, nilipozungumza naye mara ya mwisho ulikuwa unafanya dances kwa ajili ya vijana na nini. Ila ulikuwa umewaacha kidogo watoto. Sasa hivi naona unafanya hadi na watoto dance.
Yeah.
Unafanya mpaka na watoto.
Yes.
Nini ambacho umekiona kwa watoto na achievement unazionaje kwako?
To be honest, achievement ni kubwa. I'm proud kwa sababu kuna watoto wengine wanafika they don't know anything. Wazazi wengi wanakuwaga blinded, wanahisi kwamba mtoto akija siku ya kwanza tu siku hiyo hiyo ataweza kufanyaje? Ataweza kushika. Lakini to be honest, kuna watoto ambao wameanza mpaka sasa hivi na miezi nao 6 7 ndo wameanza kidogo kuunderstand. So achievement naziona ni nzuri, na watoto mi napenda sana sasa hivi kufundisha watoto kwa sababu ukiwa unamtrain mtoto you have a chance kumtrain vile wewe unataka, like upite kwenye misingi hii, upite kwenye misingi hii, unamsimamia kwenye kila kitu. Lakini ukiwaacha acha wewe randomly wanaenda everywhere, ndo unajikuta wanaenda.
Ugumu uko wapi kwenye kuorganize wazazi? Yaani kumshawishi mzazi leo aseme kwamba mtoto wangu aende akafanye mambo ya dancing. Kwa sababu unajua dancing kila mtu bado ana mitazamo tofauti. Wapo wanaona kama vile ni shughuli fulani ambayo sio rasmi labda.
Nikuibie tu siri, sasa hivi mimi naweza nikakwambia nina mafans wengi sana ambao ni wazazi na watoto wao. How? Kwa sababu wazazi nadhani wamekuwa wakiona nikiwa na waposti watoto most of the time. Wamekuwa wakinifuatilia mimi nikiwa naenda nafanya shughuli zangu, nafanya kazi zangu in a good way na no scandals, no nini. Nafanya vitu in a good way, in a right direction. So wazazi wengi wamekuwa wana insist sana watoto wao kuja kwenye classes. Na watoto wengi wamekuwa wana force sana wazazi wawe wananifuatilia mimi ili wazazi wawe wanawaruhusu watoto wao kuja kwenye dance class. So for now I would say wazazi wanaelewa, wana understand. Hakuna ugumu wowote. It's just sometimes tu ratiba zina.
Okay. Unawatengeneza watoto katika mfumo wa dancing waifanye kama ajira yao au ni kama njia tu ya kuhave fun?
Ni kwa watoto most of the time huwezi ukawaambia you have to do this, hii ndo ajira sijui na nini na nini. Mnabidi usimbane mtoto, mwache achague kitu gani anataka. You never know, unaweza ukamkuta ameingia kwenye dancing, lakini kwenye dancing akafound music. Yani kwenye dancing akapenda mziki kuliko dancing. Unaweza ukamfanya mtoto aende kwenye music, lakini kwenye music akapenda dancing. So mimi nawafundisha nao ku understand this is dance. But utakapokuwa umefika somewhere unaelewa sasa unataka kufanya nini, ni wewe sasa. Lakini wapo ambao watoto na watu wazima. Kwa hiyo wakubwa wakubwa wale huwa nawaambia whether unakuja kufanya kwa kujifurahisha is up to you, lakini kama unakuja kufanya kwa ajili ya kazi, misingi ni 1 2 3.
Okay. Sawa. Na kwenye upande wa hizo training zako, watoto wana session zao au wote wanafanya session kwa wakati mmoja?
Kwa sasa sina session ya watoto peke yao. Kwa session ni moja ambayo hiyo mara nyingi tunaita open level class. Mtu yoyote anaweza akaja. Tunafundisha sio kama open level classes zinavyokuaga nje ya Tanzania. Kidogo najitahidi kuwa slow slow kwa sababu pia kuna watoto ambao wanaanza nini na nini. Lakini nafanya hivyo kwa sababu kidogo sijui niseme nina uhaba ama sipati muda mwingi wa kufanya kutofautisha classes. Na access ya kufundisha class only Jumamosi. Kwa lazima niwachanganye ili mradi kusiwe tu empty, kusiwe hamna kitu ambacho kinafanyika. But inshallah tapata ofisi kubwa ambayo itakuwa nafanya chochote kile ninachokitaka.
Okay. Sawa. Mengine tushazungumza zaidi kwenye interview iliyopita. Ulikutana na kisanga kidogo. What's happened kati yako wewe na ile issue yako nzima, wewe kuvamiwa usiku, watu kukufanyia vurugu?
So basically what happened ni watu tu waliolewa. I think wao walikuwa wamejiamini kwamba we have power, wao wako wengi, mimi niko hapo, mimi na sister yangu tu kwenye gari, wamelewa and all of that. Imagine nilikuwa na saa 11, mimi nakaa na dadangu karibu, tawa nyuma, yeye anakaa, mimi nakaa mbele. Kwa hiyo nilikuwa nasuka nyumbani kwake around saa 10 usiku, nasuka siku ya pili yake naenda class. Narudi zangu nyumbani, nataka kuingiza gari. Lazima unajua mitaa ya Sinza midogo. Nataka kuingiza gari lazima ni block mtu. Dadangu anashuka afungue gate, haioni funguo. Wale wameshafika, wameshani block mimi mbele. Na mimi nimewablock, hawezi kuja wanako kupita niliko mimi. Wakaniambia, usi AngelNyigu huyu. Usi AngelNyigu, toa kigali chako, toa uchafu wako, sijui nini na nini. Mimi obviously nika mind, nikasema what? Hawa yani shida ni nini? Alafu nimechoka, nimetoka kusuka nywele na kazi zangu, alafu mtu anaanza kukushautia shautia, anaanza kukutukana for no reason, au kwa sababu tu amekujua huyu ni mtu fulani. Sasa pale dadangu naye tukawa tupo in a bubble. Funguo najua ipo lakini siwezi kumwambia sasa. Yaani nishapatwa na hasira.
Okay.
Tukaanza kurushiana maneno pale, nini kutukanana tukanana ndo pale nini na nini. Nilikuwa nisha mind kwa kweli, nilimind sana. Sana sana, wakanimwagia pombe, nikasema oh, isiwe kesi, mpaka majirani wakatoka. Ni walivyotoka mimi bado nina jazba sana, wakamtukana hadi dada yangu. Imagine wao wamelewa, mimi ni mzima. Nilimind na nililia sana hiyo siku, sana sana sana. So siwajui, wao wananijua, ni majirani zangu, wamenivamia tu kwa sababu wanamjua huyu ni AngelNyigu, toa kigali chako and all of that. Alafu hiyo mtu anaanza kutukana, sijui kifupi kimekomaa, yani all, yani imagine put your, yeah, kwa mimi nilikuwa nimemind.
Sema mambo haya.
Ehe, mtu anakuja kukugusa pale, kwanza kimekomaa, kifupi, akijui kucheza and all.
Kakugusa pale. Sasa kakugusa pale pale wapi?
Of course yes, mimi ni mfupi. Na I know that.
Lakini sasa unaanza kuijaji hadi kazi yangu.
Shida ni kuisema kwa nguvu. Kwa mimi ni mfupi.
Ehe. Na sio kingine, kuna kauli moja ilinikwaza sana sana sana. Walimwambia dadangu, "We nini wewe nawe unasubiria mdogo wako akakate mauno na wewe ule huna hata kazi?" Afu akamtukana. Ah, why?
Ulienda polisi?
Eh?
Polisi ulienda?
Of course nilienda polisi.
Imeishaje kesi?
Nilienda polisi, ilikuwa kesi iendelee. Nilikuwa sema mimi nimejizatiti iendelee. Lakini kwa kuwa niliwashoot vile, nikawapost Instagram, na unajua kitu kishaenda Instagram. Na mimi nilivyoenda polisi kidogo vitu vilikuwa vina delay delay and all of that, kwa sababu kitu kilikuwa kishatokea mpaka mwanze kufuatilia, yani tena mdogo mdogo kuanza kutafutana tena, unajua na kazi zetu nini na nini. Nikaona hawa na evidence walikuwa wanarusha mawe wananitukana, ngoja niweke Instagram maybe next time. Alafu pia nilihofia, siwajui mimi, tunakaa mtaa mmoja huu. Ikitokea kitu kingine kimetokea, what would I do? Bora niliachana nayo kwa sababu walikuja siku ya pili yake wakiwa wapole, walikuja na mjumbe wakasema kama kunafikia stage ya kupelekana polisi sawa, lakini sisi tumekubali kosa, tunaomba utusamee, ni pombe tu and all of that.
Kwa hiyo umeachana nayo masuala ya polisi na bado mnaishi pamoja au alishahama?
Sijawaona tena tokea hiyo siku, sijawaona tena mtaani.
Kona. Okay.
Yeah.
Hivi wewe hujawaza kabisa swala la kuimba na wewe? Tuite Angel Wanaman.
Angel Wanagere.
Angel Wanageo. Jamani, jamani, jamani.
Hapana, kwa kweli mi sijawaza bado.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
No, mie
Wenzako sasa hivi wanaimba, mbona Chino sasa hivi ana upepo? Mpaka na watu waanza kuongea kumjesha na bosi wako.
kweli upepo
Masiara.
Patamu. Mimi hapana.
Kwa nini?
I feel like dance bado inanidai sana. So
Kwani ukiimba inamaanisha kwamba udance? Ukiimba so you can dance pia.
I think mifano mizuri tuko nayo. We Chris Brown sasa hivi unamweka kwenye category gani? Dancer, musician?
Musician.
Yes. Kwa hiyo I don't think yeah amecheza Chris Brown, lakini kwenye dancing hamna legacy kwenye dancing. But me, I want to make a legacy in dancing first before kuchip in kwenye kitu chochote. Me, I have plans, lakini music haiko kwenye plans zangu na you never know, but
Kwa hiyo wewe unataka ukomae tu na issue nzima ya dancing peke yake.
yeah, for now yes.
Okay.
Sio Angel Wanagel.
Au wewe mnapata time ya kuchat na Chino mwanao?
No. I wouldn't say ni mwanangu sana, lakini tunaongea, tunacheka, tukikutana, yes.
Mkikutana like.
I think nilipost something akacheka sana DM hivyo vitu kama hivyo.
Kitu gani hicho?
Nilivyoenda Uganda tulifanya zile rafting zile. Yeah, so alivyoona ile clip akaona alicheka, ni kwamba tulivyo flip na kile kiboti.
Yeah, zile pia experience pia pale niliona ile ilikuwa katika moment gani?
Ilikuwa scary sana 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 sana, lakini tulienjoy.
Na mliambiwa kwamba hii itafanya vitu kama hivi.
Yeah, tuliambiwa. So wakati tunaingia kwenye river tulikuwa tushaambiwa kila kitu, kwamba ukiona unashindwa kucontrol kile kiboti kimepinduka, inabidi ufanye hivi. Ukiona mnakaribia kuyafikia maji ya makali kama vile, inabidi mfanye hivi. Mkiona mnafanya hivi, kila kitu tulielekezwa. So pale tulikuwa tukipinduka tunakuja kuokotwa mbele huko, tushakunywa vikombe vingi sana.
Kwa hiyo ulikula pia ulikunywa vikombe.
Lazima. Lazima.
Sasa tunaziba tu mdomo.
Hapana, huwezi, kwa sababu wenyewe wanakushauri kwamba usifight na maji. Ukishapinduka tu vile, jiachie. Sasa the fact that unataka kujiachia na maji yanakuja juu yako, mengine yanaingia mdomoni, puani. So ilikuwa crazy but it was nice.
Okay. Sawa, mwanangu nachowaza ni kwamba hayo material yapo. Okay, hapo sawa. Tuendelee.
Tuendelee.
Ka interview dakika ngapi? Mpaka dakika 17. Sasa kuweza nikuchimbe sio? Na nusu nikuchimbe. So kwa kile ambacho unakifanya AngelNyigu kwa sasa, movement za kwenda huku kwenda huku kwenda huku, pengine kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema inakubana sana kwenye kazi zako ambazo tumekujua.
How?
Yaani kwamba kumpata tena Angel Kwa mtu kama Zuchu kukupata wewe inabidi naye afanye booking. Sio kama zamani simu moja inaweza kaita kwamba Angel njoo tuende sehemu fulani.
Nah.
Inabidi sasa afanye booking ya muda kujua ratiba zako pia, si ndio?
No, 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 no.
Kwa sababu kama hivi unasafiri, unaenda wapi? Na pengine hizo ndo zinakupa rotation hela nyingi zaidi kuliko hata kazi unazofanya ndani, si ndio?
No, kwa Zuchu hana haja ya kufanya booking. Huwezi amini, Zuchu ni mwelewa sana. Yani na enjoy sana kufanya naye kazi cause yeye ni mwelewa. Anaelewa. 'Cause hata kama nadhani umeona nilioposti tour, yeye ni mtu wa kwanza pia kunipa hongera kwa sababu yeye ana understand.
Okay.
Mimi nikikua kwenye dance team yake pia inakuwa.
Yeah, kweli.
Kwa tunapotoka mimi pia siwezi kukubali nimepata opportunities, lazima nitawafikiria wenzangu kwanza ninaofanya nao kazi. So yeye alipoona alini congratulate, hana haja ya kunibook. Mara nyingi ikitokea unakuta labda kazi zimegongana. Like recently tulikuwa Kenya, alafu mimi ndo nilikuwa na trip ya Uganda na tiketi na kila kitu. Alafu kuna show Tanga. Nikamwambia tu bosi, samahani, na hii tiketi ya Uganda imekuja na sikujua kama kuna show ya Uganda, ya Tanga. So naomba nisiende kwenye hii show. Anakubali tu. The fact that yani unamwambia tu, unaongea naye, mpe taarifa. Usipompa taarifa tu umejifanyia maamuzi, hiyo ndo shida. Lakini ukimpa taarifa, Zuchu ni mwelewa sana.
Okay.
Yeah.
Haijawahi kutokea zile moments kwamba unajua kwenye ukiangalia watu wengi ambao wanatofautiana ni maneno ya watu pembeni. Haujawahi kukutana na hii scenario watu kwenda kupeleka maneno kwa bosi kwamba Angel hivi, Angel vile na nini? Hujakutana na hiyo situation?
Zipo, nishakutana nao situation.
Mna maintain vipi hayo mahusiano kwamba mnaweza kuwa sawa pamoja na kwamba maneno hayo yapo na ni kweli uko busy na mambo yako mengine, ushajipata kiufupi. Una maintain vipi na mahusiano yenu ya kazi bado yabaki pale pale?
Kikubwa ni kwamba mtu anapopelekewa maneno, mi huwa na take, yani nakuwa mpole kwanza. Na relax, nasoma situation iko vipi, what should I do? Uzuri ni kwamba mi I think I know how to handle situations. Nishakutana na hiyo situation, yes. Kilichotokea, nilikaa chini tu nikafikiria mara mbili, what should I do? Nika relax, sikupanic, sikufanya kitu chochote, nilitulia tu. And then ika go away just like that. Ubaya ni pale unapokuja, unapojua bwana labda bosi wako amepelekewa kitu ambacho sio cha ukweli, cha kukuhusu. Alafu akamind, akakukasirikia wewe, alafu na wewe ukareact.
Okay. Kwamba vinja vinja tu.
Vinja vinja, hapo ndo ubaya. Lakini mimi niliona okay, hivi vitu vimepelekwa lakini sio vya kweli, wacha mimi nifanyaje? Nitulie tu. That's it, na vitu vinaenda.
Okay. Sawa. Haikupi pressure unapoona mabosi zako labda wanazungumzia tofauti kwenye mitandao na nini? Wewe kwa upande wako unakuwa kwenye side gani kuhakikisha kwamba kwenye kuendeleza pia career ya mabosi zako ambao unafanya nao kazi?
Honestly, huwaga na mind
Unachukia kama Zuchu akisemwa hivi, Diamond akisemwa, unachukia?
sana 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 sana, nachukia sana sana sana, because mi sifurahii mtu akinisema mtandaoni, na pia nikimwona bosi wangu anasema mtandaoni sifurahii pia.
Okay.
Alafu tena ubaya ni kwamba mtu anasema kwa kitu ambacho hakijui, alafu mi niko mtandaoni naona bosi wangu anasema kwa kitu ambacho hakijui.
Okay.
Huwaga sometimes huwa najibu, sometimes yes, mara moja moja nawajibu.
Hauko na wajibuki watu?
Yeah, 'cause sipendi, mi sipendi.
Umesema wanasema kwamba umekunywa maji ya bendera.
And unajua sisi as Zuchu team tunaishi as a family. I'm telling you, tunaishi as a family. Like Zuchu anaposema I have one of the best team, hadanganyi. Whatever happens kwenye group yetu tunakaa as a group, tuna sort. Tukiwa tuna sherehe tutaitana as a group, tuna vipatipati vyetu waga tunavifanya as a group. Yani sisi tuko vizuri, yani sisi timu yetu tuko vizuri, tuko verde.
Vya kimya kimya. Okay, sawa. Mimi sitaki nikupotezee sana muda Angel. Mnaweza ukazungumza na watu wako, wazazi, hasa kwa emphasize watoto waje kwenye dance class yako pia muda wako. Ishi.
Ya wazazi, mi niwaambie tu sasa, waleteni watoto wenu kwenye dance class. Leo post yangu ya mwisho nimepost nilikuwa nacheza na mtoto ambaye nimemfundisha almost so chini ya miezi 7-8. Alikuwa
Afu hapo Taraji vipi imeishia? Taraji. Ni Taraji ni nani?
I think ni Taraji, yes.
Taraji.
Likizo nadhani alikuwa yupo kwa anko anadekadeka kidogo, kwa hiyo hamna mtu wa kumleta class, lakini akiwaga mara nyingi kwa mama yake analetwa. So yes.
Akiwa kwa mama, kwa baba mara moja moja anamwambia baba nilete, analeta. Lakini likizo toka ilivyokuja ndo naona hajaja. Like, so far yes. So wazazi waleteni watoto wenu. Mimi sito wa direct in any bad way. Nipo hapa kuwafundisha na kuwaonyesha misingi sahihi ya kufanya dancing. Muendelee kutusupport sana sana. Kwa Watanzania ambao wanaangalia interview outside there, sijui Sweden, Finland, Germany, Norway, I'm coming for you and mje to support and all of that.
Unaenda.
Kikubwa ni support, yes.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako AngelNyigu. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na AngelNyigu, nimezungumza naye mawili machache hapo kuelekea kwenye tour yake pia, lakini pia amefunguka kuhusiana na sakata zima la kutaka kushambuliwa usiku wa manane, au sio? Mimi naitwa Ricky, behind the camera ni Dravage. Bye bye.